Asante Bwana Haji. Awali ya yote naomba nimshukuru sana ndugu yangu Robert, CEO wa Equity Bank, dada Betsy Benedict na timu nzima ya Equity kwamba angalau leo tumepiga hatua katika mazungumzo ambayo yamechukua muda mrefu sana. Kwa niaba ya bodi, kwa kweli tunapongeza wenzetu wa Equity Bank, wameonyesha nia ya dhati tangu tumeanza kuzungumzia huu mradi kwa muda mrefu kidogo. Mazungumzo yalianza kuanzia mwaka jana, lakini yakapata shape kubwa sana kuanzia Aprili mwaka huu, na siku ya leo tunafikia hatua ya kusaini mkataba kati ya kampuni ya Simba na Equity Bank. Ndugu wanahabari, hii ni hatua kubwa kabisa klabu ya Simba inapiga, na hii ni shughuli ambayo tumeitenga katika wiki ya Simba kuwaonyesha kwamba bodi ya Simba imedhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya mpira katika nchi yetu. Dhumuni hasa la kuzindua au kusaini mkataba huu na benki ya Equity ilikuwa ni kutafuta namna ambayo tunaweza tukawashirikisha wanachama na wapenzi katika kuwa sehemu ya Simba, katika kuwa mafanikio ya Simba, katika kushiriki kwenye shughuli zote za Simba. Kama mnakumbuka, Simba huko nyuma ilikuwa na kadi za wanachama tu. Sasa kadi za wanachama maana yake ni kwamba unaenda unakata kadi, kadi zinakuwa za karatasi, za plastiki, baadaye kwa karatasi, baadaye kwa plastiki. Unalipia ada ya 1000 kwa mwezi, na baada ya hapo kwa mwaka 12,000. Unasubiri kupiga kura, wakati mwingine haulipi, unakuja kulipiwa na wanaogombea uweze kupiga kura. Sasa bodi ilivyoingia mwaka jana ikaanza kubuni kwamba wana Simba sio tu wanachama. Ukienda kwenye reja ya Simba wanachama labda wako 10,000, lakini walio hai hawawezi kuzidi 4,000, 5,000. Lakini nchi hii ina mamilioni wengi sana, mamilioni ya wapenzi wa Simba wako wengi sana. Sasa tumefanya mazungumzo na wenzetu wa Equity Bank kwa sababu wana teknolojia iliyo sahihi ya kuweza kukidhi mahitaji ya klabu ya kuwashirikisha wanachama ambao ni shareholders, wamiliki wa klabu wenye asilimia 51, na wapenzi ambao pengine hawakujaliwa kuwa wanachama, lakini mbele ya safari watakuwa wanachama. Mradi huu utakuwa na kadi za aina mbili. Kuna kadi ya wanachama ambayo ni members card, ambayo kwa wanachama waliopo tutaanza utaratibu wa kuwabadilishia, na kadi hii ni sawasawa kabisa na kadi ya benki, lazima uwe na account, lakini utamiliki kadi inaitwa Simba Card. Kuna benki zingine zina majina mbalimbali. Equity wana kadi yao, lakini kadi hii maalum itakuwa inaitwa Simba Card, haina tofauti na ATM kadi ya aina yoyote. Lakini kadi hii itakuwa ina uwezo wa kuweka akiba yako kama mtu mwingine yoyote, kuweza kuchukua pesa kwa matumizi mengine yoyote. Lakini tunafanya sasa katika teknolojia iweze kutumika hata kununua tiketi za kwenda mpirani. Sio tiketi, unafika kwenye geti, una tap, unaingia mpirani, pesa inakatwa, inaingia kwenye account. Ikifika muda fulani kila Julai, pesa inakatwa moja kwa moja inaingia kwa michango yako kulingana na taratibu za club. Hiyo ni kwa wanachama. Fans card hii ni kwa watu ambao sio wanachama, ambao pengine hawajakata shauri kuwa wanachama, ambao pengine baada ya muda watapewa kadi za wanachama. Kwa hiyo hii itawahusu mtu yoyote ambaye ni mpenzi wa Simba, kwa sababu hapa Tanzania hapa kuna watu wana kadi fans card za Liverpool, za Arsenal, za Manchester. Sasa pia na sisi tunakuwa na fans card, nayo ni ATM kama ingine, lakini ina tofauti kidogo, tutaziona baadaye kwenye kompyuta na ile ambayo ni ya wanachama kwa maana ya muonekano, lakini kwa maana ya huduma zitakuwa ni sawa sawa. Hizi fans card zitakuwa kwa mtu yeyote wa Simba nchi nzima achukue.
Wala tutakuwa na utaratibu, ukitaka hata kesho, kesho kutwa utapata kadi. Lakini kwa kuwa mwanachama lazima upitie kwenye branch, kwa sababu unaenda kuwa shareholder, na baadaye bodi itaamua ili uwe mwanachama utalipia kiasi kikubwa zaidi, sio cha kiasi kidogo. Sasa tumeweka hapa makusudi kwa fans hawa. Tuta launch leo mkataba, mainjinia wanaendelea kufanya kazi. Lengo letu tumekubaliana na wenzetu wa benki, tarehe 1 Septemba tuta roll over mpango kwanza kubadilishia wanachama waliopo, na pili kuanza kutoa kadi kwa wapenzi, itakuwa ita fans card. Sasa klabu itapata nini? Klabu itapata hela za kutosha, kwa sababu kuna gharama ya kadi, sehemu italipwa benki, lakini sehemu itaingia mchango wa klabu. Lakini ile michango ya kila mwezi ambayo itabidi ulipe, itabidi ulipe kwa mara moja. Sasa kama ni mwana Simba, ulikuwa na kiu ya kuchangia Simba, utachukua fans card, utalipia benki, utafungua account, utaweka pesa yako, utasema bwana, mimi mchango wangu umeshakatwa mara moja, umekwenda. Account wata maintain, tutakuwa na database ya fans wote wa Simba. Kila wakati tukitaka tunaweza kujua. Tukisema jamani, mwezi huu tunaomba mchango wa wanachama wote, tunataka kujenga stadium yetu, kila mtu atoe 5,000 kwenye benki, ambaye anakubali atoe instructions wakati tunakatwa, inaingia kwenye akaunti ya Simba, tunajenga stadium. Kwa hiyo ni mpango kabambe wa kuweza kushirikisha fans wa Simba kwa ufahari, kuweza kuonyesha kwamba na wao ni nguvu kubwa kabisa ya Simba. Kama nilivyosema, wiki ya Simba tunakuja na vitu ambavyo ni next level. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo machache, naomba niwakaribishe Bwana Robert, CEO wa Equity Bank, naye aweze kuzungumza. Baada ya hapo tutakaribisha maswali, na baada ya maswali tutasaini mkataba mbele ya waandishi wa habari ili umma wa wanasimba na Watanzania uweze kuona jinsi gani klabu yao inapiga hatua kubwa katika kuleta maendeleo Tanzania. Mkataba huu ni mkataba wa muda mrefu. Mkataba kama miaka 7, kwa sababu ni investment kubwa wamefanya wenzetu wa Equity, kwa maana ya uwekezaji wa teknolojia, kwa sababu ATM unapoiswitch kuongeza matumizi, maana yake una invest kwenye teknolojia, na of course ATM, hizi ATM kadi zina maisha zingine miaka 3, alafu unabadilisha unarudi kwa ya muda mfupi. Lakini tumeandika kwa sababu mkataba ni mkataba. Sisi tunafikiria tunaendelea kufanya kazi na Equity, tutaendelea nao muda mrefu zaidi. Na tumewachagua Equity si kama tumewachagua tunawapenda sana, ni kwa sababu tulikuwa kufanya mazungumzo na benki nyingi, lakini in terms of flexibility, in terms of kuaccommodate mahitaji yetu na teknolojia walionayo benki ya Equity, kwa kweli tuona wana solution nzuri kuliko benki nyingi ambazo tuliojaribu ku approach.
Magori, CEO wa klabu ya Simba, ndugu Haji Manara, meneja mwenezi wa klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Simba uliohudhuria hafla hii, management ya Equity Bank Tanzania Limited waliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari za mchana. Awali ya yote, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu atuwezeshaye katika yote. Tushukuru sana uongozi wa klabu ya mpira ya Simba kwa kukubali kushirikiana na benki yetu ya Equity. Mmetupa heshima kubwa na tunaona fahari kushirikiana na klabu ya mpira inayosifiwa sana ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Tupo hapa leo katika mkutano huu wa kutangazwa rasmi kwa ubia kati ya Equity Bank Tanzania Limited na Simba Sports Club Company Limited, ambayo ni alama kubwa katika jitihada za kubadilisha maisha na hali za kimaisha za Watanzania. Ubia huu ni wa kwanza wa aina yake hapa nchini Tanzania, ukiwa ni ubia utawawezesha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba Kunufaika na mfumo wa kifedha kupitia huduma ambazo ni nafuu, salama na rahisi kupitia kadi ambayo itaitwa Simba Card au kadi ya Mwanasimba. Hali kadhalika, ubia huu utawezesha klabu ya Simba kuhakikisha kuwa mapato ya klabu kupitia wanachama na njia nyinginezo yamelindwa na kuratibiwa kielektronikia. Tangia klabu ya Simba ianzishwe mwaka 1936, tumeshuhudia Simba ikikua kwa kasi ya kusifiwa na inayostahili kuigwa. Ubia tunaotangaza leo ni ubia ambao utawanufaisha wanachama na mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 10. Kupitia ubia huu, kila mwanachama na shabiki wa Simba atapata fursa ya kupata kitambulisho, kupata huduma ya kifedha na kufanya manunuzi kwa njia ya kadi kama vile CEO amesema. Kama benki, tupo tayari kutoa mchango wetu wa dhati kwa klabu ya Simba kuboresha maisha ya kila siku ya wananchi wetu. Tunafurahi sana kuwa sehemu ya tukio hili.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.